Habari, karibu Tanzania Kilimo Digital. Kwa majina naitwa Sobra Athmani. Leo tumekuja kumkabidhi mteja wetu wa keji aliyoko Goba, mtaa wa Morgan. Kama mnavyoiona keji yetu ya kisasa ipo tayari kwa matumizi. Keji hii inatumiwa kwa wanaohitaji kufuga kuku wa mayai, yani layers. Kama mnavyoiona keji yetu na mifumo mbalimbali, kama mfumo wa chakula huu hapa, mfumo wa maji huu hapa kama unavyouona, na tanki lake ni hili hapa la maji. Na pia kuna mfumo wa kutoa kinyesi ambao ni huu, na kuna mfumo wa kuokotea mayai. Mayai ambayo yakishatagwa yanakuja moja kwa moja mpaka hapa kama mnavyoiona. Keji yetu ni imara, ni chuma kabisa, sio ya plastiki wala mbao. Pia keji yetu inapunguza matumizi ya muda wakati wa kuhudumia kuku. Ukitumia keji zetu za kisasa unakuwa unapunguza kazi. Yaani kama ni kuweka chakula, unaweka chakula kwa pamoja kutoka huku hadi huku, tofauti na kuweka chini ya banda kuanza kusambaza. Na pia kwenye mfumo wa maji, ukiwa unahudumia kwenye kuweka maji inakuwa ni rahisi, kwa sababu unaweka maji moja kwa moja kwenye tenki yake ile. Pia keji zetu zinasaidia kuku kuepukana na magonjwa, kwa sababu magonjwa mbalimbali ya kuku husababishwa na kinyesi. Kwenye kutoa kinyesi cha kuku kuna hizi tray unatoa then unazisafisha na kuziweka. Kama sisi, ili kuepusha kuchafuka kwa kuku na kwa banda lako, tumetoa hizi tray za ziada. Wakati umetoa tray hizi kwenda kuzisafisha, unaweza ukaziweka hizi za ziada, baadaye unakuja unazirudisha. Keji zetu za kisasa zinasaidia kujua idadi ya kuku kamili. Mwenyewe utakuwa umepangilia kama utaweka kuku 50, kuku 50, kuku 50, utajua. Tofauti na kwenye banda ambako watakuwa wamekaa randomly, unashindwa kujua idadi yao kamili. Faida inayotokana na keji hii, endapo yai ukilipeleka sokoni linakuwa litachaguliwa kutokana na usafi, na pia unaongeza faida kwa sababu unaepusha mayai kuvunjika ovyo ovyo, tofauti na kufugia chini ambako kuku mwenyewe anaweza akataga yai lake na akalipasua mwenyewe, na pia linaweza likachafuka kwa sababu chini huko kunakuwa na vinyesi, ila hapa kinyesi kinakuwa tofauti na kwenye yai. Na mfugaji wetu anafuga kwenye eneo dogo, ila kwa kuwa anatumia keji za kisasa anapata urahisi wa kufuga kuku wengi kwenye eneo dogo, ambako anaweza akafugia hapa na siku za mbeleni anatarajia kuja kuongeza jingine. Kwa hiyo kwenye eneo dogo anaweza kufuga kuku wengi. Mfano mfugaji wetu hapa keji zake hizi anatarajia kufugia kuku 500. Na pia siku za mbeleni anaweza akaja akatengeneza keji nyingine upande wa pili akafuga kuku 1000 kwa pamoja kwenye eneo dogo. Ni rahisi kwenye matumizi na kwenye kuhudumia, kwa sababu mfugaji wetu anayetegemea kuja kufuga hapa ni mtu mmoja, hategemei kuwa na wasaidizi wowote wa kumsaidia, kwa sababu ni simple kumanage. Ataweka chakula kwa mara moja, ataokota mayai kwa mara moja, na maji ataweka kwa mara moja. Na washauri ambao wanatarajia kufuga, karibuni kwa ushauri zaidi. Pia ambao wana mpango wa kutengeneza keji, karibuni Tanzania Kilimo Digital. Bei zetu ni nafuu, keji zetu ni imara. Kilimo biashara ni fursa.